Michezo huwa ni mizuri hasa kwa vijana, na nikiangalia hapa vijana wengi wako mahali hapa. Wanapokuwa kwenye michezo, basi hata kufikiria mambo ya kuweza kutenda mambo mengine kinyume kama mambo ya uhalifu huwa inapungua sana. Michezo inatusaidia sana katika kuimarisha amani na usalama katika maeneo yetu. Lakini pia tunajua kuwa michezo ni ajira. Nimesikia kwamba kuna watu sasa hivi wanatuwakilisha wako huko nje, wameenda China, na tunashukuru kuna mmoja wetu ametokea hapa kwetu Morogoro. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia sana.
Shukrani za dhati kabisa, kwanza ni washukuru Star Park kwa mara ya kwanza kusapoti mchezo wetu wa pool table hapa mkoani Morogoro. Asanteni, asanteni sana. Pili, niwashukuru kampuni ya kutengeneza meza za pool table ya Kenis, ambapo ni mahala anapohudumu. Hawa ndio wametuwezesha kutupa vitendea kazi ambavyo tunavyovitumia, na mwisho wa siku tutakwenda kupata mshindi ama bingwa wa mashindano haya ya Pasaka. La tatu ni washukuru wadau na mchezaji mmoja mmoja mliojitokeza kwenye mashindano haya. Bila nyinyi kuja hapa, hili jambo haliwezi kufanyika. Hivyo asanteni sana sana sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, hawa ni vijana wametoka maeneo mbalimbali. Mkusanyiko huu ni takriban vijana zaidi ya 300. Kitendo hiki cha kukusanyika, wameacha mambo mbalimbali pengine yangekuwa na athari kubwa kwenye jamii, lakini kupitia mchezo wa pool table leo tuko pamoja, tunafurahi, tunabadilishana mawazo ya namna moja ama nyingine kuunga mkono kampeni ya Mheshimiwa Rais ya kuhamasisha michezo nchini.
Wachezaji wa mchezo wa pool kutoka sehemu mbalimbali za nchi yetu Tanzania. Mbali na hilo, mashindano haya yanalenga kuibua vipaji na kupanga wachezaji ambao wataenda kuiwakilisha nchi yetu kwenye mashindano ya dunia ambayo yanatarajiwa kufanyika nchini Uingereza mwezi wa 10 mwaka huu 2024. Kwa hayo machache, nipende kutoa
Kwa majina naitwa Patrick Rugenga, mwenyekiti wa chama cha mchezo wa pool table mkoa wa Morogoro MOPA. Kwa ufupi naweza nikasema wadada wapo wengi wanashiriki. Bahati mbaya tu hakuna ubishi katikati hapa, mchezo wetu kidogo ulipoteza hamasa na msisimko baada ya kuwa wafadhili wakubwa wa mashindano haya kampuni ya TBL ilikuwa imejiondoa. Kwa hiyo na imani kupitia uongozi mpya sasa wa TAPA, changamoto hiyo itaondoka na washiriki wa dada watarudi wengi tu. Lakini ukiacha hiyo, ukienda mitaani, katika mapulu yaliyoko mitaani, wadada wengi wa mama wanashiriki kucheza.
Naitwa Rosemary Deus Kazaula, natokea shirika la Mzinga liko Morogoro. Kuhusiana na mchezo kwa upande wa wanawake, mchezo huu wa pool table inakuwa ni ngumu kidogo, bado haujahamasishwa na bado kuna watu wengine bado wanafikiria kwamba huu mchezo labda ni mchezo wa kiuni, lakini kiukweli ni mchezo wa heshima. Mimi umenifikisha mbali, nimeshiriki mashindano kipindi cha nyuma ambacho walikuwa wanadhamini Safari Lager. Nimeshiriki mashindano, nimeshinda mechi zote nilizoshinda kwenye mkoa, nilikuwa mbingwa namba 1, taifa nimechukua mara 5, na nimeshiriki nikaiwakilisha Tanzania mashindano ya Afrika nilichukua namba 2. Kwa hiyo sasa hivi baada ya Safari Lager kuwa wametulia, Maanake mchezo ukawa kama umepoteza dira kidogo, lakini sasa hivi uongozi mpya wa TAPA tunawashukuru sana, wamerudisha kwa nguvu. Hivyo nawahamasisha wanawake wenzangu warudi, kwa sababu kipindi hicho tayari walikuwa washarudi, lakini sasa hivi inaonekana kidogo kama walipotea baada ya kukosa udhamini. Hivyo nawashauri na wahamasisha warudi kwa nguvu zote, tuendelee na mchezo wetu pendwa.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.